Hey, assalamu alaikum guys, habari zenu, karibuni sana katika channel yangu, naitwa Warda. Leo nataka niwaonyeshe jinsi gani ninavyopika mchuzi wa ngisi pamoja na wali wa njegere. Let's do it guys. Weka mafuta, yakishapata moto, anza kukaanga kitunguu chako mpaka kiwe cha brown, na baada hapo utaweka kitunguu swaumu, utakaanga kama nusu dakika, then utaweka ngisi pamoja na viazi, utaendelea kukoroga, na baada hapo anza kuweka spices ambayo ni tangawizi ya unga, pilipili manga ya unga, ndimu au limau pamoja na chumvi. Koroga vizuri, na baada hapo vifunike, viache vijipike kama dakika 3 au mpaka 5. Na baada hapo utachukua nyanya, utazikatakata, utaweka na utachanganya vizuri, then utachukua binzari nyembamba ya unga kama kijiko kimoja cha chai hivi, utaweka, utakoroga na utafunika, utaacha vijipike kama dakika tena 5 nyingine. Huku utakuwa unaandaa wali wako, utaweka maji, chumvi, mafuta, mchele pamoja na njegere. Mimi natumia njegere ambazo ziko frozen kama unavyoziona, na utakoroga na kuacha vijipike mpaka wali uive kabisa. Then cheki mchuzi nao uko tayari kama unavyoona. Unaweza ukaongezea vitu vingine kama mimi ninavyoongezea. Mimi nimeongeza carrot pamoja na coriander leaves. Kama utapendelea unaweza ukaweka, kama upendelei usiweke, sio lazima. Mchuzi wako utakuwa uko tayari kwa ajili ya kuenjoy. Na pia unaweza ukaongeza hata hoho pia, vipande vidogo vidogo unakata unaweka. Na baada hapo koroga vizuri, then cheki wali wako nao kama uko tayari. Sasa kila kitu kiko ready kwa ajili ya kuliwa, vimeiva vizuri wali na mchuzi nao pia uko ready. Then pakua chakula chako, enjoy. Wali wa njegere na mchuzi wa ngisi ni mtamu balaa, the taste is wow guys. Kwa hiyo sina la ziada, huu ndio upishi wa wali wa njegere na mchuzi wa ngisi. Tutasikilizana tena next time. Msisahau kulike video yangu na kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Kwaherini na karibuni.